Jamani, sasa kifua umetumwa mara zakakoa sana, mwisho na jamba kijamba hapa sasa, mwisho umejamba. Mitoto yenyewe haina taibu, inakutangaza hii. Ujinga huu.
Mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, hii maya ya wazawa. Mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, hii maya ya wazawa.
Jamani, sasa kifua umetumwa mara zakakoa sana, mwisho na jamba kijamba hapa sasa, mwisho umejamba. Mitoto yenyewe haina taibu, inakutangaza hii. Ujinga huu. Huu mwaka ni ambao kunakuwa bado tu kunasumbua. Haya, we nini?
Kwa sasa unaendeleaje chifu?
Najisikia vizuri kidogo, hali inapungua, hasa huku chini, huku juu, huku kwa juu, ila tatizo huku chini.
Ndio. Chini wapi tena chifu?
Nimesema chini huku ndo huku sijisikii bado unasumbua. Mitoto wengine bwana, yaani nataka mpaka useme sana. Mambo ya chini ng'ara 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 ng'ara.
Ace got the soul, speak knocking.
Vipi? Swala la mkaa umefikia wapi? Maanake mimi bidhaa zote nishaleta hapa. Na swala la mkaa ulisema nikuachie wewe. Mpaka sasa hizi sijaona huo mkaa wala nini.
Niwe ache. Swala la mkaa mimi nilimkabidhi Kimoka, nilimwambia naenda kijijini kwao, aliniambia narudi leo. Lakini mpaka muda huu nampigia simu zinaita tu kupokea pokea, mimi ananichanganya kweli.
Yaani na wewe kabisa unamwamini mtu. Akipata matatizo huko, kama harudi leo wala kesho, unajuaje?
Yusuf, kwa swala la mkaa nimkabidhi mimi. Hebu basi niachie mimi. Mbona nataka unichanganye jamani? Mimi mwenyewe Kimoka ananichanganya, nataka unichanganye. Mimi Kimoka ninamwamini na najua kabisa Kimoka lazima ataniletea mkaa hapa kwa sababu aliniahidi na ameniambia ni kwa hakika. Na hata kwenye simu pia nimeongea naye kanihakikishia swala la mkaa na niletea.
Mungu usinichanganye sasa. Na hata mara ya mwisho naongea naye ndo anatoka anaelekea kwenye kituo cha basi. Kwa hiyo na uhakika kabisa sasa hivi huenda huko njiani labda kalala tu. Unajua mambo usafiri labda kachoka kalala. Ila mimi naamini Kimoka ananiletea mkaa, kwa hiyo niache.
Unaona mami yako Kimoka. Sawa, nyinyi endeleeni kuaminiana. Ila mimi ninachotaka hapa ni mkaa. Sio vinginevyo.
Nipishe kidogo. Nina maongezi na chifu. Chifu,
Eh.
nina habari nataka nikupatie. Asubuhi ya leo amekuja mtabiri. Ameleta taarifa. Kuna mtoto amezaliwa Himaya Rubungo. Ni mtoto wa kiume. Na anasema kuwa hizi taarifa alishatabiri tangia muda sana. Kwako sio ngeni.
Ametabiri hata mimi ninakufa kwa sababu hiyo.
Hapana, hakuniambia hivyo. Ila ameniambia hivi, mtoto anavyozidi kukua na ndo anavyozidi kudhoofika.
Sasa mpaka anazaliwa nyinyi mko wapi? Nataka mkaniletea, mkamsake nyumba hadi nyumba mpaka afike hapa. Sawa?
Sawa mtu.
Eh. Mama yangu, huyu mtoto kaja kajaje? Jamani, yaani mtu mpaka anabeba mimba anajifungua, watu mnamwangalia. Watu kama wale mnakamata, mnaleta mapema hapa, tunaondoa takataka ya usumbufu. Sawa? Haya, nenda kafanya hivyo.
Sawa. Naweza nikakuacha ukaendelea kupumzika.
Haya, mkalete. Sawa.
Sawa mtukufu.
Eh, maana sasa ishakuwa hii ishakuwa shida hii. Huyu mtoto huyu amekuwa kidagala huyu, kimloza ndobe. Wacha aende.
Hivi Somoe, hii siri naijua mimi na nani?
Kipe ndugu yangu, hii siri tunaijua mimi na wewe tu, na mkunga alionisaidia wakati wa kujifungua. Basi.
Oh, basi sawa mdogo wangu, kama unanihakikishia mimi na mkunga ndo tunayojua hiyo siri, mimi nakushauri kaa kimya hivyo hivyo, yaani funga mdomo wako, kwa sababu huyo mtoto mwenyewe anamtafuta kama almasi. Sasa akija kujua kama wewe ndio uliomzaa, chifu atakuua.
Maskini mwanangu, sijui hata atakuwa kwenye hali gani.
Hamna, usijali, itakuwa sawa. Sawa.
Sawa.
Sawa.
Huo mnaofanya ni utoto. Nilifanya mimi nikiwa na umri wa miaka 10 ndio nikafanya utoto kama huo. Kwa hiyo kama mna tatizo, mna shida, jitokezeni. Mimi niko hapa tuongee. Mnajificha ficha nini sasa? Semeni mnachokihitaji kwangu.
Nadhani unajua ujio wetu.
Ujio wenu unaofahamu vizuri sana. Toka usiku nimelala nikaambiwa kuna watu wajinga watakuja asubuhi. Ndio nyinyi?
Mwambie mjukuu wako, mtoto ambaye aliyomchukua katika kijiji chetu hamrudishe kabla hatujafanya lolote lile. Nadhani unatufahamu.
Kwanza labda niwaambie, mimi katika hii dunia sibabaishi na takataka yoyote, hasa mtu anaitwa binadamu. Mimi namuogopa Mungu tu. Kwa hicho mlichokujia mimi wala hakiwezi kunibadilisha chochote.
Mzee, leo hatujaja kishari, tumekuja kistaarabu ili tujue mwafaka. Sasa leo tunaondoka, tukirudi hatuturudi hivi kistaarabu. Si unataka vita mzee? Tutaianzisha vita na wewe.
Kwanza nawashangaa sana. Miaka mingi iliyopita himaya ya Kitete hata siku moja watu wa Lubungo hawajakanyaga katika kijiji chao. Sasa nashangaa nyinyi mlichokujia, alafu mnajaribu kunitisha. Mimi ni jemadari mkongwe, sitishi na bahari hata siku moja, na chombo chochote utakachonipa mimi nitakiendesha tu. Na halafu niwaambie ukweli kwamba hiyo vita mimi naitaka sana, kwa sababu muda mrefu sana bado sijapata matatizo na matukio ya watu kama nyinyi.
Mzee, unajiamini sana na unadharau. Dada, tuondoke tukajipange ili tuje tumfunge mdomo huyu mzee.
Sawa.
Halafu mtambue kwamba mimi ni jemedari wa vita, na kwa vile sijapigana siku nyingi, hivyo vita navihitaji sana mimi. Kamwambieni kiongozi wenu, mimi niko tayari wakati wowote na muda wowote. Na yule mtoto kwenu hatuwezi kumrudisha, haturudishi kiumbe sisi ili mkakifanye kitoweo. Pumbavu nyinyi, kaambieni mkubwa wenu huko. Unajua katika hii dunia kuna watu wengine wanatafuta visa na watu. Mimi sitaki kisa na mtu yote katika dunia. Nataka kila kitu kiwe na amani, lakini ukiniletea matatizo nitakupa matatizo. Kwa hiyo mimi nawaambia kaeni vizuri, na kama mko njiani mnakuja, karibuni.
Na imani sitopata majibu ya kusikitisha, nitapata majibu ya kufurahisha. Umepewa muda mrefu sana wa kufanya kazi yako, umefikia wapi?
Katika uchunguzi wetu tumefahamu kwamba huyo kijana amerudi katika himaya ya Kitete mkuu.
Mimi sina shida na hicho kijiji, mimi nina shida na huyo kijana.
Yeye ndo anayejua sehemu alipompeleka mtoto. Tukishampata yeye, huyo mtoto tunakuwa tumeshampata mkuu.
Umepewa muda mwingi sana wa kufanya kazi. Naona kama kazi imekushinda. Chifu hali yake ni mbaya sana. Na unajua uhai wa chifu ni huyo mtoto. Sasa unadhani nikizidi kukupa wewe muda bila kumsikiliza chifu na kutetea uhai wake, hivi unataka nisubiri chifu hadi afe?
Hapana mkuu, tunaomba wiki moja tujipange, tutakuwa tumeshakamilisha.
Hapana, inavyoonyesha kazi imekushinda.
Hapana
Na vipi kuhusu mwenzio? Mbona uko mwenyewe? Yuko wapi?
mkuu, hapa unavyoniona ndo naelekea kwake.
Sasa humpe taarifa hichi nilichokizungumza, ukampelekee. Sitaki nisikie mjadala mwingine wa aina yoyote.
Tutalikamilisha kwa sababu ni wajibu wetu.
Huku unawezekana ukawa upwilo tu unasumbua, hakuna kingine. Sasa kama sio upwilo nini? Napo siku nyingi jamani, sijalamba mimi. Nimekosa nini mimi nisilambe? Tatizo homa hii. Ninajaribu leo, natumia cheo changu nitafute mtoto mbichi kanakoshikika. Ngoja hawa watakwenda wakakamate tu, atake sitake, lazima aje hapa. Kuja utakuta na mimba siku hiyo hiyo, napata mtoto mjukuu, atajua yeye akiniita baba sawa, mjukuu sawa. Chebe,
Naam chief.
hebu njoo, maana nimevumilia nimeshindwa. Jenga huu.
Naam chief.
Mko wangapi nje?
Tumebaki maaskari wawili, Matimba na wengine wameenda kwa ajili ya kumsaka yule mtoto.
Sasa sio siri yako eti nataka kufanya siri. Naomba tafadhali, nenda kanitafutie katoto kadogodogo kakike kamwali, maana kuumwa huku saa ingine upwilu huo. Kaniletee katoto kadogodogo kanichangamshe kidogo, sawa? Maana ukileta lishangazi itanisumbua. Leta kadogodogo kanichangamshe.
Nao unajua mifugo yetu hii. Haya,
Lakini chifu, hali yako bado haijakaa sawa. Mimi nashauri tu ungeendelea kupumzika.
Wewe mimi si ndo nayejiona. Unajua ukweli unaye ugonjwa, hata kama naumwa huku alafu dawa na kunywa huku chakuja huku. Nenda. Haya, mwende, msilete lishangazi hapa.
Sawa sawa chifu. Sawa.
Haya. Haya, ya Rabbi toba. Akianguka kija hapa tu. Babu, hata kama akasiponiita mi juu namaliza kazi na mimba hapo hapo. Acha ningoje burudani yangu.
Mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, mtoto wa shetani,